Naam, ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na ufisadi ni kwamba orodha ya maafisa wa serikali wakiwemo mawaziri wanaoshukiwa kuhusika na visa vya ufisadi iliwasilishwa hii leo katika bunge la kitaifa na la seneti. Orodha hiyo iliyojadiliwa katika bunge la seneti na la kitaifa ilizua mijadala mikali bungeni, huku pande za wengi na zile za wachache bungeni zikikosa kuelewana. Baadhi ya wabunge pia walitumia fursa hii na kukana kuhusika na visa vyovyote vile vya ufisadi.
Ulikuwa ndio mwanzo kwa ripoti iliyowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kujadiliwa bungeni kwa mara ya kwanza tangu kupasua mbarika wakati wa kutoa hotuba yake ya kikatiba bungeni wiki jana. Ni hoja iliyopokelewa kwa mikono miwili na pande zote za bunge, walio wengi na walio wachache. Leo wakati wa kuanza mjadala, baadhi ya wabunge wa upinzani wameibua hoja za kukosoa hatua ya rais kuwa inakiuka katiba. Aidha, baadhi wakitaja kuwa ni katiba pekee ambayo inaruhusu tume hiyo kuwasilisha ripoti kama hiyo bungeni, wala haikuwa jukumu la Rais Kenyatta kufanya hivyo.
Machakos is in that list. If there was a way people were doctored in that list, I'm sure Jubilee could have removed some of their perceived friends.
Mr. Speaker, the report that we have before us was not submitted by the Commission. It was submitted by the President to Parliament. And that in itself offends the clause 254 of the Constitution.
Ni mjadala ulioshamiri na kuendelea alasiri nzima, semi na kauli tofauti zikiendelea kutolewa,
Kaunti, Bwana Spika, inachukuliwa na wakora wengine wasiosiba pale kaunti, wanakaa sina ministers ambao tuhaelewi na ma county reps wanahawa pesa hii, wanasema hii inaenda Malaysia, hii inaenda China, hii inaenda Texas, hii inaenda India.
This report has a lot of inconsistencies. I must say this. Either it was done in a hurry or, Mr. Speaker, or some of the facts were Mr.
huku kukiwa na madai kuwa huenda rais alikosea kwa kuwasilisha ripoti hiyo yeye mwenyewe. Kina kikuu ni kwamba baadhi ya wabunge waliotajwa kwenye ripoti hiyo wakipata fursa ya kujiafikisha kutokana na madai yanayowakabili.
Like when I was told my name is on the list from agriculture, I was very willing to step aside, but from where to where, Mr. Speaker, there is no law for me to step aside.
Ripoti hiyo mapema leo imewasilishwa mbele ya bunge la seneti na kuanza kujadiliwa. Agnes Penda, KTN Leo.